Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Hivi binadamu ni nani? Wanahisia gani wanapowauza binadamu wenzao misili ya bidhaa? Ndiyo kauli ambayo unaweza itumia pale unapoongelea utumwa. Nchi ya Gambia imekuwa ikipata watalii wengi kwa sababu ya kujitangaza kwa Kunta Kinte alizaliwa kijiji cha Mandinka cha Jufere, akitajwa kwa mtu wa kabila la Mandinka. Kunta Kinte ni mhusika kwenye kitabu cha Roots, The Saga of American Family, kilichoandikwa na Alex Haley, akielezea historia ya Kinte kuwa alitekwa nchini kwake Gambia, akasafirishwa mpaka Maryland kabla ya kuuzwa Virginia huko nchini Marekani katika karne ya 18. Mapambano ya Kunta Kinte dhidi ya biashara ya watumwa ndiyo chachu ya historia hiyo kuvutia wazungu wengi ambao humiminika nchini Gambia kuona vivutio vingi vya utalii, lakini zaidi kuikanyaga kwa miguu yao ardhi aliyozaliwa Kunta Kinte. Gambia inaitwa pwani ya tabasamu ya Afrika, The Smiling Coast of Africa. Hiyo ndiyo kauli mbiu ya nchi hiyo inapojitangaza duniani katika sekta ya utalii. Kunta Kinte alikuwa shujaa wa Mandinka kutoka kijiji cha Jufere huko nchini Gambia. Wazazi wake walikuwa ni Omoro Kinte na Binta Kinte. Omoro anatembea juu na mtoto wake mchanga akiongozwa na nuru ya mwezi na taa ya joto ya kambi inayoangazia nyumba yake nyuma yake. Baada ya kutembea kwa kile kinachoonekana kama njia ndefu, Omoro hupiga magoti na kumweka Kunta ardhini, kisha huvua blanketi lake kwa upole kumfunua mtoto mchanga. Kwa uangalifu mkubwa lakini kwa makusudi, anamshikilia mtoto wake kwa thamani kuelekea nuru ya mwezi na nyota. Kwa kadiri mikono ya Omoro inavyoweza kunyoosha, anasema, Kunta Kinte, tazama jambo pekee kubwa kuliko wewe mwenyewe. Ukuu uliokuwa mbele yako unajumuisha nyota na ulimwengu. Miaka kadhaa baadaye, Kunta Kinte akiwa mtu mkubwa na ameoa na anakuwa baba wa Kizi, hufanya ibada hiyo hiyo na binti yake. Anamshika mwanaye hadi angani usiku na kumtangazia uwezo wake wa kutokuwa na kikomo kwa ukuu. Anarudia ibada hiyo akijua kuwa alizaliwa katika uhuru wakati binti yake amezaliwa katika utumwa. Kunta Kinte alikuwa mhusika katika riwaya ya Roots ya mwaka wa 1976, mtunzi wake akiwa ni Alex Haley. Riwaya hiyo inasimulia simulizi ya familia ya Kiamerika kulingana na Haley. Kunta Kinte alikuwa ni mmoja wa mababu zake wa kale, mtumwa wa nchi ya Gambia aliyezaliwa mwaka wa 1950, akatekwa utumwani na kupelekwa Amerika na kufariki mwaka wa 1822. Haley anasema kwamba maisha ya Kunta kwenye riwaya ya Roots yalikuwa yenye mchanganyiko wa ukweli na kufikirika. Kulingana na riwaya ya Roots, Kunta Kinte alizaliwa mwaka wa 1750 katika kijiji cha kabila la Mandinka cha Jufere huko nchini Gambia. Alilelewa katika familia ya Kiislamu. Siku moja mwaka wa 1767, wakati Kunta Kinte anatafuta kuni ili kutengeneza ngoma kwa ajili ya mdogo wake wa kiume, watu wanne wakaibuka toka msituni na kuanza kumfukuza. Wakamzidi mbio na kumkamata kama mteka. Alipogutuka toka kwenye usingizi mzito, akajikuta amefungwa kitambaa usoni na mdomoni na kamba mwilini kama mfungwa. Yeye na wenzake wakatupwa ndani ya meli ya watumwa. Kwa miezi minne wakasafiri kuelekea Amerika ya Kaskazini. Kunta Kinte akaimudu safari ya kuelekea Maryland. Alipofika akauzwa kwa bwana shamba huko Virginia aitwaye John Wale, mmiliki wa mashamba Spotsylvania, ambaye alimbatiza Kinte kwa jina la Toby, jina ambalo Kinte alilikataa. Pia akagoma kuongea na watumwa wenzake wengine. Baada ya kukamatwa mara kadhaa wakati akijaribu kutoroka kwa mara nne mfululizo, wale wakamatwa watumwa wakampa chaguzi mbili: achague kukatwa mguu mmoja wa kulia au ahasiwe. Akachagua akatwe mguu wake wa kulia, wale watu wakamkata mguu ule wa kulia. Miaka iliposonga mbele, Kunta Kinte sasa akamilikiwa na kaka wa John Wale aliyeitwa William Wale. Akaacha kwa hiari yake matukio yake ya mgomo na kuwa sasa wazi na kuongea na watumwa wenzake, lakini hakusahau yeye ni nani au ni wapi alikotokea. Kunta Kinte akamuoa mtumwa mwenzake aliyeitwa Beli Wale, wakapata mtoto wa kike waliyemwita kwa jina la Kiz, jina ambalo kwa kilugha cha kina Kunta Kinte linamaanisha kubakia, Alimpa mtoto jina hili kwa makusudi ili asiuzwe mahali pengine. Keyes alipofika umri wa usichana akauzwa huko kaskazini mwa Carolina, na ni baada ya William Wale kugundua kwamba Keyes aliandika kibali cha bandia cha kusafiria cha kijana mtumwa aliyeitwa Noah, ambaye Keyes alikuwa na mahusiano naye ya kimapenzi. Hii ni baada ya Keyes kufundishwa kusoma na kuandika kwa siri na Miss Anne ambaye alikuwa ni mpwa mmiliki wa mashamba. Keyes aliuzwa kwa mtu aliyeitwa Thomas Lee ambaye alikuwa ni mmiliki wake mpya. Thomas Lee siku moja akaingia chumbani kwa Keyes na kumbaka, kisha akampa ujauzito. Mtoto alipozaliwa walimuita George. Keyes maishani mwake hakuwahi kujifunza matatizo waliopitia wazazi wake. Akaishi maisha yake yaliyobakia kama mkulima wa jembe la mkono katika mashamba ya John Wale. Akagundua kuwa mama yake alishauzwa katika mashamba mengine na kwamba baba yake tayari alishafariki kwa kuvunjika moyo miaka miwili iliyopita. Mwaka wa 1822 akalipata kaburi la baba yake baada ya kulitafuta kwa muda mrefu sana. Akaliwekea msalaba wenye jina la Toby, jina lake la kitumwa, badala ya Kunta Kinte. Na hii ni historia ya Kunta Kinte kutokea huko nchini Gambia, aliyeuzwa kama mtumwa huko Amerika ya Kaskazini.